Alhamdulillah, Muislamu kutoa sadaka, kusali sala usiku sana, kumsaidia yatima kwa nia Allah amfanyie pesi aache maasi fulani ni nzuri. Lakini mimi nasaha namba huyu, kama utakuacha mlevi au nini au usinywe pombe, mazingira ambayo unaishi lazima utoke.
Tayeb.
Na rafiki ambayo unakunywa naye hao kana mbali, tafuta rafiki ambaye hawanywi pombe, wacha Mungu. Kila unakaa nao wewe unasoma dini, unafundisha dini, ingia msikiti, hapa utanyoka.
Sababu wao wanakushawishi.
Naam, na Waarabu wanasema as-sahibu sahib, rafiki na kuvuta.
Sawa sawa.
Na Mtume amefananisha rafiki mzuri na rafiki mbaya. Kama mtu rafiki mzuri kama anauza marashi, kutoka kwake unanukia, unataka unukia.
Marashi. Nanukia.
Lakini huyu nafiki kir, huyu anawasha moto ya chuma ile. Yule watu wanapofanya moto hivi chuma ile akaushe nyuma, nani chuma.
Ndio.
Afanye hivi, kama unakaa naye harufu mbaya, uzuri hubati kutoka kule unanuka wewe moshi na jivu, tena huenda mtokee moto kule umeunguza nguo yako.
Na wewe pia unanuka moshi. Kweli. Yaani athari mbaya itakuwepo kwako tu.
Itakuwa naam, wewe tafuta rafiki nzuri na hao mazingira upo kaa naye mbali. Naam.
Sawa sawa.